Morne, hakika wewe ni msichana mzuri sana na nashukuru kuingia kwenye mahusiano haya yenye furaha.
Hata mimi nafuraha kuwa na mwanamume handsome kama wewe.
Wow.
Yaani I can't wait siku ambayo utakuja nyumbani kujitambulisha. Natamani hata kesho.
Usijali. Yaani tena hilo ni jambo la msingi sana. Na hapo karibuni wewe tarajia mimi kuja kwenu tu kipenzi.
Kweli baby?
Yeah, kweli.
Hata mimi naomba iwe hivyo.
Usiwaze, usijali. Sasa wacha mimi nielekee mahali watu ni mara moja, nakuja sasa hivi, sawa?
Baby. Bwana usichelewe sana kurudi. Naogopa kukaa peke yangu.
Usijali, nakuja sasa hivi, sawa?
Mambo.
Poa.
Naitwa Valley William. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Morne. Ila samahani hapo ulipokaa kuna mtu ametoka mara moja na anarudi muda sio mrefu.
Wow. Sawa, bila shida. Ila samahani, sijui unaweza kunipatia namba kwa simu, nitakutafuta siku nyingine. Nashukuru sana, nitakutafuta muda mwingine tafadhali.
Umeanza kuchat na bwana zako, si ndio?
Bwana wapi, acha wewe naye wivu. Hapa si Facebook kabisa hapa.
Naona Facebook unaona kabisa hapa jamani.
Hamna bwana Facebook. Punguza wivu.
Kunywa juice basi.
Karibu za huko mjini mwanangu.
Nzuri tu mama, sijui nyie hapa.
Kama unavyotuona sisi ni wazima tu.
Nashukuru Mungu kusikia hivyo. Nimekuletea hapa pesa kidogo ila narudi. Sitalala leo hapa nyumbani.
Sawa, ila kuna jambo nataka nikuulize. Hivi wewe mwenzio anaitwa nani?
Anaitwa Clayton mama.
Sawa, mimi kama mzazi ningependa ungekuja naye nikamfahamu, na sio hivi ninavyomsikia. Huko uliko ni muda mwingi uko naye. Sasa ni vizuri umwite nyumbani tumfahamu na tumuulize nia yake hasa kwako ni nini?
Sawa mama, nimekuelewa. Na usijali. Muda sio mrefu utamuona tu. Sasa ngoja mimi nikuache.
Samahani dada. Habari za kazi?
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa na shida na Valley, sijui nimemkuta.
Yupo ila ana kazi. Karibu kaa tafadhali, msubiri.
Okay.
Jabiri.
Niambie.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana Swaiba. Nimekuja kama ulivyoniambia nije.
Okay, umefanya vizuri. Sasa acha nimwage bosi wangu, nadhani zimebaki kama dakika 10 tuweze kutoka ofisini hapo.
Okay, sawa, hamna shida. Mimi nakusubiri kwa hapo. Poa.
Shoga yangu, kama sinataka nimpeleke Clayton nyumbani.
Kwani vibaya?
Hamna, ila Clayton bado hajawa tayari. Amesema nisubiri tutaenda tu.
Ila mimi na Clayton wako wala siwakubali. Nikimwona Clayton naona kama hayuko serious, ni kama anakutumia tu.
Hamna bwana, utakuwa umemwona vibaya. Au unamtaka? Maana mara kwa mara unamponda.
Mimi tena nimtaki? Wala usiwaze, nilikuwa nakueleza tu. Ila nisamee kama nimekukosea.
Hamna, hujakosea. Lakini mara nyingine unamuongelea vizuri.
Siwezi kumzungumzia tena. Leo ndo mwisho na mwanzo. Leta habari nyingine.
Sasa ndo umekasirika.
Unajua Swaiba, Jumamosi iliyopita sinaenda mnadani. Basi nikakutana na huyo msichana. Ni bomba la pini kama kashushwa mzee. Kusema ukweli mpaka muda huu kanichanganya sana.
Amekuchanganya? Amekuchanganya kivipi?
Nilimkuta amekaa peke yake. Ile inaonyesha alipokuwa amekaa kuna mtu. Si nikamwomba namba ya simu akanipa.
Sasa kama kakupa namba zake za simu, wewe wasiwasi wako uko wapi?
Issue ndo pale sasa kumpigia ndo shida inapoanzia hapo.
Ah, ina maana hujampigia mpaka dakika hii?
Ndio. Wewe unashauri kitu gani?
Ah, ndugu yangu, mpigie sasa hivi. Tambua chelewa chelewa utakuta mwana sio wa kwako.
Unaongea na nani?
Mi Valley hapa.
Valley wa wapi?
Ah, tulionana mnadani weekend iliyopita. Nikakuomba namba zako ukanipatia.
Ah, nimekukumbuka, niambie.
Ah, safi tu. Uko wapi sasa hivi?
Niko kazini.
Okay. Kazini kwako wapi?
Rama Baba Shop.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa na shida moja hivi. Sijui kesho naweza kuwa na muda tukaonana.
Ah, saa 3:30 usiku.
Basi sawa, nitakucheki majira hayo.
Okay, poa.
Yes. Mtoto kasema kesho saa 3:30 usiku.
Hapo sawa sasa. Tatizo lako wewe ulikuwa unalemba lemba sana.
Ni chuma. Hatari. You are looking very beautiful.
Thank you.
Ngoja mwite waiter huyu atuletee glass hapa.
No, asante. Today I'm not feeling well. Unaweza kaendelea tu.
Lakini nimeagiza hii kwa sababu yetu.
Yeah, it's okay. Nishakwambia sijisikii vizuri. Wewe tuendelea tu.
Nimeona tuje hapa kwa sababu ni karibu sana na maeneo yako ya kazi.
Oh. Sawa. Ah, niambie ulichoniitia ili niwahi nyumbani. Maana nimechoka sana.
Okay. Maureen, tangu tukutane siku ile moyo wangu umekosa kabisa ujasiri. Nimetokea kukupenda sana. Naomba fadhila yako niwe wako peke yako.
Nashukuru kwa kunipenda. Ila nasikitika kukuambia kuwa mimi tayari na mtu wangu. Na muda sio mrefu anakuja nyumbani kujitambulisha. I'm so sorry.
Okay, sawa. Lakini mimi pia nitaheshimu hayo mahusiano yako.
Naomba unipatie nafasi moja tu
Nafasi moja? Ipi hiyo?
ya mimi kuwa karibu na wewe, ila sio kimahusiano. Huenda nikaufariji moyo wangu kwa njia hiyo.
Kwa hilo halina shida. Just friends, right?
Yes.
Sawa, wacha mimi niwahi nyumbani.
Sawa. Hiyo itakusaidia kwa nauli na baadhi ya mambo mengine kesho.
Shukran. Kwa leo niko vizuri. Tunza hii itakusaidia siku nyingine. Excuse me.
Jana bwana nilikuwa na Molin.
We, usiniambie. Kweli ulikuwa na Maureen?
Yeah. Nilikuwa naye pale Sajini Hoteli. Ila nahisi kama na bahati mbaya hivi. Ameniambia na mtu wake na siku sio nyingi anampeleka kwao kujitambulisha.
Du! Huo sasa mtihani.
Ni kweli mtihani. Lakini nimeomba jambo moja tu. La mimi na yeye tubaki kama marafiki. Huenda nikapunguza maumivu kwa moyo wangu katika njia hiyo.
Hapo sasa ndio umeharibu kila kitu. Utawezaje kuwa na urafiki wa kawaida na mwanamke uliyempenda kuliko maelezo? Sikuishi na maumivu, chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja.
Ni sawa. Lakini ni bora nikawa na maumivu karibu na mtu aliyosababisha maumivu akawa karibu yangu pia. Maumivu yanapozidi naweza nikamwambia, na siku moja anaweza akaniondolea pia, kuliko akawa yuko mbali alafu mimi napata maumivu alafu siwezi kumwambia jambo lolote lile.
Haya bwana, utakavyoona wewe, ila ningekuwa mimi natafuta mwanamke mwingine. Wamejaa tele kila kona ya mji huu.
Huyo sasa wewe bro, sio mimi.
Baby, nimeshafika, nipo kwa nje hapo. Haya.
Vipi mpenzi?
Poa tu baby wangu.
Ulisema shida ni shilingi ngapi vile?
100,000.
Mimi hapa na 70,000 tu ndo niloipata, sisi tunafanyaje sasa?
Hata hiyo inanitosha, inanitosha sana.
Eti.
Asante sana baby wangu. Ndio maana nakupendaga.
Shoga. Amepiga simu muda mwenye mashuka. Vipi unachukua?
Hamna, sichukui sababu sina hela.
Wewe kuja na 70,000 kwa ajili ya kumpa huyo dada. Na ulikuwa nayo. Kwa hiyo sasa useme hauna hela.
Ndio nilikuja nayo ila Clayton amenipigia simu ana shida na hela.
Yaani unavyoniona hivi ndio nimetoka kumpatia.
Ha! Hivyo shoga yangu una akili kweli? Unashinda hapa, unashika kila aina ya sura ya mwanaume. Alafu kirahisi rahisi tu anakuja mwanaume unampatia hela, baadaye ndio akupe. Lo!
Hapana Hidaya. Sio lazima mwanamume tu ndo ampe pesa mwanamke. Hata mwanamke kama unayo, unaweza kumpatia mpenzi wako, hasa yule unayempenda.
Sawa, ila sio kwa huyo Clayton ambaye ameshafanya mradi kwako. Kila mara anakuja kuchukua hela. Shtuka, acha ujinga. Utakuja kupata janga, utateketea.
Nakuelewa. Ila mimi siwezi kumuona mpenzi wangu anateseka kwa pesa ambayo mimi ninayo, nisimpatie. Naye ndo mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli? Kalake mapenzi ya kweli, mapenzi ya kweli. Wapo, ila sio kwa huyo Clayton ambaye ameshakuona wewe zuzu. Kila mara anakuja kuchukua hela hapa.
Shadia kipenzi changu.
Yes baby.
Agiza chochote, mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli baby.
Yeah. Sasa wewe unadhani mimi bila ya wewe nitakuwa nina muhimu gani kuwepo hapa duniani? Si bora niende kwenye sayari ya Mars huko nikaishi kuliko kuishi mbali na kipenzi changu Shadia jamani.
Yaani maneno yako Clayton yananifurahishaga wewe.
Yanafurahisha ila na maana, si ndio?
Of course baby, ana maana.
Unajua watu wanashindwa kujua kitu hicho kimoja. Huwezi kumiliki mtoto mzuri ikiwa bado unataka kuweka pesa. Inatakiwa kimoja kifanyike, ambacho ni kuweka pesa kwanza ndani, kisha baadaye unamtafuta mtoto mzuri kama wewe. Unamweka ndani aweze kuzila zile pesa ulizoziweka. Sasa mimi nimesha tafuta pesa, ni wajibu wako kuzila, na sitaki ule kwa uvivu, nataka ule pesa mama, kula pesa, sawa?
Unajua nampigia simu Clayton lakini hapokei. Na alisema angekuja kunifuata nikitoka kazini.
Endelea kumpigia tu, utampata, wewe ndio yuko busy.
Hello, mambo.
Poa.
Sasa leo ni kwa nahitaji tuonane, sijui naweza kuwa na muda saa ngapi.
Hivi wewe kaka, hivi una kazi za kufanya? Hebu fanya ustaarabu mwingine bwana, hebu achana na mimi. Mimi sitaki usumbufu kabisa.
Lakini mimi sina nia mbaya na wewe na niliomba tu tuwe marafiki. Sasa mbona leo unanigeuka tena?
Nilikubali tu kwa sababu nilikuwa nataka niondoke tu, uniache niondoke. Wewe si nimeshakwambia mimi tayari na mtu wangu. Sasa nimeshakwambia hivi, fanya ustaarabu wako mwingine. Mimi sitaki kabisa mazoea na wewe na usumbufu kuanzia leo sitaki.
Okay, sawa, nimekuelewa, tusifike mbali sana.
Ah.
Shoga, kwani kuna shida gani?
Yaani mijitu mingine ming'ang'anizi kama kitu gani? Mtu nishamwambia mimi tayari na mtu wangu, lakini bado tu napiga simu eti tukutane sijui kama marafiki sijui nini nini. Kama sio uchuro ni kitu gani hicho? Ah.
Shoga yangu, huwezi jua huyo mtu ana gani na wewe. Wewe ndo akawa msaada mkubwa kuliko huyo unayempigania hapa saa hizi.
Yaani wewe sijui Clayton kashakufanyia kitu gani? Maana sio kwa chuki hizo, inabidi nifanye uchunguzi.
Kwa nini Maureen amekuwa mgumu kunielewa? Au wapi nakosea? Moyo wangu nahisi hauwezi kufanya kazi pasipo Maureen, na Maureen hataki hata kunisikia. Nifanye nini ili aweze kunielewa na kujua kile kinachoniumiza kwenye moyo wangu?
Bidi niende tu ofisini kwake, angalau nikamuone hata kwa mbali, nahisi moyo wangu utafarijika.
Nifuateni ofisini. Nani kati yenu ni mhusika wa huyu mgonjwa?
Dokta, ni mimi hapa.
Wewe ulisema mhusika, unahusikaje? Ni kaka au ni mjomba wake?
Dokta, mimi ni mchumba wake.
Okay. Na wewe?
Mimi rafiki yake wa karibu.
Samahani, ningeomba tusubiri hapo nje kidogo. Sasa hali ya mgonjwa wetu sio nzuri hata kidogo. Kuna baadhi ya matibabu tutamfanyia ili kunusuru uhai wake, ila itakukosti kiasi kikubwa cha fedha. Baada ya hapo ataparalyze na kushindwa kunyanyuka wala kuongea.
Ina maana dokta, hakuna tiba ambayo anaweza akapatiwa mchumba wangu na kurudi kama zamani?
Ipo, ila ni nje ya nchi. Huko watamfanyia operation na atarudi katika hali yake ya zamani, ila ni kiasi kikubwa sana cha fedha.
Kama shilingi ngapi dokta?
Milioni 30 kusafiri pamoja na matibabu.
Na ni nchi gani hiyo ambayo inaweza kumtibia mchumba wangu akapona?
Nitakupa address, lakini ipo Uingereza.
Sawa. Na haya matibabu ulioniambia ya awali yatakosti kiasi gani?
Ni milioni 5,700,000.
Sawa dokta, hiyo pesa ipo. Naomba umsaidie mchumba wangu aweze kurudisha uhai wake. Kwanza tuanze na hilo, alafu ili jingine tutajipanga taratibu.
Basi hakuna shida.
Wewe ni nani? Mbona Morne hakuwahi kunieleza juu yako?
Mimi naitwa Valley. Ni mtu ambaye nampenda sana Morne. Ila Morne hakuwahi kunipenda hata siku moja. Na alishaniambia kuwa ana mtu wake. Kwa hiyo nimesema ni mchumba wake ili kusudi tu tuweze kumsaidia aweze kupona.
Okay, sawa. Madokta wanasemaje?
Morne anapata matatizo makubwa sana. Ila tumekubaliana wapambane waweze kurudisha uhai wake kwanza. Ila wameniambia ataparalyze na matibabu yake yatafanyika nje ya nchi.
Atagharimu milioni 30.
Mungu wangu.
Matibabu ya awali yatakosti milioni 5,700,000, ambao ndo nataka nitoke niende nikafanye ustaarabu wa kuitafuta.
Yaani siamini kama mtu baki ndio anahangaika na Morne ambaye hakuwahi kumpenda hata siku moja, ila kipenzi chake ametulia tu kwa anakula starehe.
Vipi, mchumba wake yuko wapi au hana taarifa?
Nimeshampigia simu mpaka nahisi simu yangu inaishiwa chaji. Alipokea mara moja akasema anakuja, ila mpaka sasa hapokei tena simu.
Nahitaji kupata milioni 5,700,000, ila kwenye akaunti yangu kuna milioni 1,200,000 tu.
Du, huo sasa mtihani. Inabidi wape hiyo ulio nayo ili itakayobaki sasa waongeze ndugu zake. Na huyo mwanamke sasa hauna sababu ya kuumiza akili kwa mwanamke ambaye ameonyesha msimamo wake mapema.
Ni sawa unachokizungumza, lakini sipaswi kufanya hayo kwa sasa. Hilo ni moja. Na la pili, moyo wangu bado unasema unampenda sana Morne. Kwa hiyo sihitaji kukwaza ndugu yangu.
Okay, toa dira, utafanyaje?
Nauza vitu vyangu vyote vya ndani pamoja na kile kiwanja changu, na imani tu hiyo pesa itatimia.
Yaani sijaona rafiki mjinga kama wewe. Hivi huyo mwanamke una insurance naye? Mbona unafanya mambo kama watoto wa chekecheo jamaa?
Najua huwezi kunielewa kwa leo. Kesho nayo ni siku, utanielewa pia.
Okay. Twende, yangu macho.
Ilikuwaje akapata na hilo tatizo?
Tulikuwa kazini, akatoka akavuka barabara, ghafla gari kampitia.
Mwanangu. Mungu amwepushe na kifo.
Bosi, tumekuja, kuna vitu nataka kuuza.
Wataka kuuza vitu vyenyewe ndo hivi au kuna vitu ambavyo unataka kuuza vipi?
Ni vitu vya ndani pamoja na kiwanja kimoja. Vitu vyenyewe ni flat screen inchi 49, friji, kitanda na godoro, sofa moja na kabati la nguo.
Sawa, wazungumza vitu wauza vitu vyenyewe si vioni. Tuvione vitu ndo tufanye biashara.
Ya, tunaweza tukaenda tukaviona tu, haina shida.
Sawa, twende tukavione.
Sijui nitawezaje kuzipata hizo milioni 5,700,000 ambazo daktari anasema watazihitaji baada ya kumaliza matibabu ya awali.
Kuna mtu amekwenda kuzifuatilia. Tuombe Mungu afanikishe.
Au ndio anasema kama atamleta nyumbani?
Hapana, ni mtu mwema, alikuwepo wakati ajali inatokea na ndio alimleta hapo hospitali.
Mungu ambariki japo simjui. Cha kumlipa sina. Ila Mungu amzidishie kwa kila jambo analofanyia mwanangu.
Sawa, sasa kwa sababu madaktari wapo wanapambana, tuna tukale kisha turudi tujue wanaendeleaje.
Sawa. Ila sina hata hamu ya kula mwanangu. Twende.
Kama tulivyokubaliana, tupige hesabu gharama, nijue fedha yako bei gani, kila mmoja afe na chake.
Ya, sawa, tupige tu hesabu.
Sasa kwa vitu vyote hivyo Mimi nitakupa milioni 5.
Shehe, hauwezi kuongeza hata kidogo?
Shehe, umeona hivi vitu vyote mimi nimekaa navyo hapa, biashara hakuna, vitu havitoki. Ni kama vile ulivyoniomba nikusaidie, basi mimi nakusaidia shekhe. Kama tunataka kufanya biashara basi nikupe milioni 5, vitu mimi nibaki navyo kama nilivyobaki navyo vingine hapa.
Basi sawa, nipatie tu hiyo hela.
Sasa wanisubiri hapa. Sawa shekhe, mnisubiri hapa nikachukue fedha nije niwakabidhi fedha yenu. Sawa eh? Sawa. Inshallah.
Sasa shehe, itabidi uniazime huo mkoba bwana.
Sawa, nitakuuzia shehe. Maana hapa sisi tuwafanya biashara, tunanunua na kuuza. Kwa hiyo nitakuuzia hiyo shehe. Sasa tufanye utaratibu nikachukue vile vitu.
Hiyo haina shida kabisa. Sasa nadhani hatutokuwa na deni lolote, dokta. Cha msingi naomba mgonjwa wangu apewe tiba kama makubaliano yanavyosema.
Hakuna shida, nikutoe hofu. Huduma tutakayompa ndio hii ya kiwango cha pesa ulichotoa. Haitopungua wala kuongezeka, ila jitahidi sana. Utakapotoka hapa umpeleke kule nilipokuelekeza. Atarudi katika hali yake kama mwanzo. Poleni sana.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako mpaka hapa tulipofika. Labda niulize kitu kimoja. Ni lini mgonjwa wetu atatoka hapa hospitali na kurudi nyumbani?
Mwezi mmoja kuanzia sasa.
Okay. Basi sawa, mimi naomba nikuache uendelee na ratiba zingine.
Asante, nashukuru pia.
Mama, usijali. Tayari mimi nimeshalipa fedha zote ya matibabu. Na dokta ameniambia kuwa mgonjwa wetu ataruhusiwa baada ya mwezi mmoja kuanzia hii leo.
Nashukuru sana baba. Hata sijui nikulipe nini. Ila fadhila zako namwachia Mungu. Yeye ndio atajua cha kukulipa. Mimi nasema asante sana baba.
Usijali mama. Morne kwangu ana umuhimu mkubwa sana. Hivyo takuwa naye bega kwa bega.
Tunashukuru sana kaka.
Usijali dada, kuwa na amani. Sasa mimi niwaache, lakini nitakuwa nakuja kumjulia hali mgonjwa mara kwa mara, na kama kuna chochote cha dharura kitatokea msisite kuniambia. Nadhani namba zangu mnazo.
Hakuna shida, tunazo.
Sawa.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu tupo. Vipi mwanangu? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Vipi kuhusu mgonjwa wetu, anaendeleaje?
Kuhusu hali ya mgonjwa wetu? Hivyo hivyo tu. Maana amebaki ni mtu wa kutazama, hana hata anachokitambua. Sasa najiuliza, nitawezaje kumpeleka Uingereza kwenye hayo matibabu?
Tumwachie Mungu, ataweka wepesi wake.
Sawa. Ila hata yule kijana aliyekuwa anatusaidia kwenye yale matibabu kulipia, simuoni tena. Sasa sijui atapatikana nani kuja kutusaidia kwenye matibabu ya nje.
Huwezi jua mama. Tumwachie Mungu huku tukiendelea kumuomba.
Sawa mwanangu. Nimekuelewa.
Wacha mimi nikamwone mgonjwa.
Sawa, yupo huko ndani. Yaani una maisha marefu sana mwanangu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Maana amekuja Idaya hapa nikaanza kumuulizia. Maana ni muda mrefu sijakuona hospitali. Mpaka tumeruhusiwa.
Ni kweli mama, ila nimekuja zaidi ya mara 3. Ila wewe ndo hatujafanikiwa kuonana. Na leo nimeenda pale kwa mara ya 4. Ndio nikaambiwa mmeruhusiwa.
Ni kweli. Pole sana. Tumeruhusiwa sisi juzi tu. Sasa umewezaje kufika hapa wakati hujawahi kufika hata mara moja?
Idaya aliniambia kuwa kwao na kina Maureen ni Tumbi. Kwa hiyo nimepanda gari na uzuri nimefika hapo nimeshuka. Mtu wa kwanza tu kumuuliza akawa anapafahamu hapo. Kwa hiyo ndio maana kanileta mpaka hapa.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Asante. Mgonjwa anaendeleaje?
Hivyo hivyo tu, hali yake ni ile ile ambayo daktari alisema. Cha msingi mpaka aende nje ya nchi ndipo atarudi katika hali yake ya mwanzo.
Okay. Sawa. Kwa kuwa ni mzima, hilo ndo jambo la kumshukuru Mungu. Na kuhusu hiyo milioni 30 nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kusudi tuweze kupata hiyo pesa ya matibabu.
Nashukuru sana mwanangu. Sijui nikulipe kitu gani. Tazidi kukuombea kwa Mungu kwa fulani nilokuwa nayo.
Mgonjwa yuko wapi?
Mgonjwa yupo huko ndani. Na rafiki yake leo Idaya amekuja kumuona. Twende ukamuone.
Maureen anahitaji msaada mkubwa kwako kuliko mtu yoyote. Maana tangia nampa taarifa hizi mpenzi wake mpaka leo hii hajakanyaga tena.
Usijali. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kusudi Maureen aweze kupata matibabu. Mambo.
Poa.
Naitwa Valley William. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Maureen. Ila samahani, hapo ulipokaa kuna mtu ametoka mara moja na anarudi muda sio mrefu.
Wow. Sawa, bila shida. Ila samahani, sijui unaweza kunipatia namba ya simu, nitakutafuta siku nyingine. Nashukuru sana, nitakutafuta muda mwingine tafadhali. You are looking very beautiful.
Thank you.
Ngoja mwite waiter huyu atuletee glass hapa.
No, asante. Today I'm not feeling well. Unaweza kaendelea tu.
Lakini nimeagiza hii kwa sababu yetu.
Yeah, it's okay. Nishakwambia sijisikii vizuri. Wewe tuendelee tu.
Nimeona tuje hapa kwa sababu ni karibu sana na maeneo yako ya kazi.
Oh.
Sawa. Niambie ulichoniitia ili niwahi nyumbani. Maana nimechoka sana.
Okay. Maureen, tangu tukutane siku ile moyo wangu umekosa kabisa ujasiri. Nimetokea kukupenda sana. Naomba fadhila yako niwe wako peke yako.
Nashukuru kwa kunipenda. Ila nasikitika kukuambia kuwa mimi tayari na mtu wangu. Na muda sio mrefu anakuja nyumbani kujitambulisha. I'm so sorry.
Okay, sawa. Lakini mimi pia nitaheshimu hayo mahusiano yako. Naomba unipatie nafasi moja tu.
Nafasi moja? Ipi hiyo?
Ya mimi kuwa karibu na wewe, ila sio kimahusiano. Huenda nikaufariji moyo wangu kwa njia hiyo.
Kwa hilo halina shida. Just friends, right?
Yes.
Sawa, wacha mimi niwahi nyumbani.
Sawa. Hiyo itakusaidia kwa nauli na baadhi ya mambo mengine kesho.
Shukrani. Kwa leo niko vizuri. Tunza hii itakusaidia siku nyingine. Excuse me.
Shikamoo mzee.
Sina haja na shikamoo yako. Ninachotaka utoke kwenye chumba changu nipangishe mtu mwingine. Nimeshachoka na kusumbuliwa. Sawa?
Lakini mzee, si tulikuwa tumezungumza kwamba uniachie siku mbili tatu hizi nikupatie hela yako.
Sawa, uliniambia. Lakini nimekaa nikawaza, nikajiona mwishoni mimi ndio mjinga. Nawezaje kukupa muda mtu mwenyewe unalala kwenye mkeka juu ya kunipa hela yangu? Mara ya kwanza ulikuja ukaomba ulipie mwezi mmoja, nikakubali. Mpaka muda huu hujalipa kitu chochote. Nachoomba, toa mkeka wako, naenda kuchukua funguo na kufuli na kuja kufunga chumba changu.
Siamini macho yangu.
Hata mimi siamini David ndugu yangu. Mimi nilijua uko Dodoma. Ni lini umekuja hapa?
Niko hapa mwezi sasa. Hebu acha nitoke mtafute mahala tukazungumze. Je, ni ndugu yangu wa muda mrefu sana huyu bwana.
Sasa acha nikazungumze naye kidogo nageuka.
Haina shida, ila usichelewe sana.
Haina shida. Vipi? Mbona nakuona kama ni mnyonge sana ndugu yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu. Nina matatizo mengi sana hapa nilipo.
Matatizo? Hebu acha basi. Hebu nieleze kitu gani kinachokusumbua? Pole sana ndugu yangu. Sasa wewe usiwaze. Kuanzia sasa utaishi na mimi mpaka hapo utakapopata kazi na kuanza kujitegemea upya. Sawa ndugu yangu?
Asante sana ndugu yangu. Nashukuru mno.
Mimi naona tumalize kupata chakula kisha uende ukachukue mizigo zako nikupeleke nyumbani. Mimi nitarudi zangu kazini.
Nafikiri basi nina kitu chochote? Nina begi la nguo tu.
Vale bwana. Okay. Nadhani upo na amani sasa rafiki yangu. Unajua haya maisha yana changamoto nyingi sana. Na huwezi kuwa mwanaume kamili kama utaogopa kila tatizo.
Ni kweli kaka. Najua nitapata kazi lakini sijui ni lini, saa ngapi, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Ni kweli. Na usihofu. Tupo pamoja katika kuhakikisha unapata kazi tena. Sasa naomba mimi nikuache nielekee kazini, tutaonana baadaye.
Sawa ndugu yangu, lakini mimi nilijua tunakaa wote hapa, shanganya na ugeni huu tena.
No. Unajua wewe umeshafika hapa ni nyumbani. Kwa relax, kuwa free. Na muda mwingine sisi tunatamani kukaa nyumbani lakini majukumu yanatubana. Kwa please, tutaonana baadaye rafiki yangu.
Hivi wewe ndio unasema unampenda Morne? Ambaye yuko kitandani. Hujawahi hata siku moja ukaja kuja kumuona mwenzio. Hivi roho umeitoa wapi? Maana sijakutana na mtu wa aina kama yako.
Sasa wewe ulitaka mimi nije kumuona hospitali, kwani ndio ingepona? Mtu amegongwa na gari, badala ukae uanze kumwombea dua, unakuja kuniomba mimi niende hospitali. Una akili timamu kweli wewe?
Yaani natamani ya maneno angesikia Morne kwa masikio yake. Maana kama siku nikija kumhadisia hasa mimi atashindwa kuniamini kwa kweli. Kitendo ulichomfanyia Morne, Mungu yupo atamlipia.
Wewe kwanza naona kama unanicheleweshea muda wangu tu. Sawa eh? Alafu na mambo mengi ya muhimu ya kufanya na sio kuanza kumfuatilia mtu mfu hata siku hii. Shenzi wewe.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu Kitenge. Mambo anasemaje?
Mambo mdogo mdogo bwana ndugu yangu. Mbona ulikuwa huonekani? Ulijificha wapi?
Mimi nipo bwana, sema nilijificha kidogo, si unajua tena.
Ni kweli aisee. Vipi?
Taratibu nimepita tu kukupa hai hapa. Si unajua tena pale studio mimi nishaacha mwezi wa 3 sasa.
Wewe.
Kweli? Kwa hiyo ina maana upo tu hujapata mishe sehemu yoyote?
Hamna bwana, ndo nipo saizi nahangaikia kutafuta.
Ah, see. Kweli, ila pambana, Mungu atatusaidia tu mzee, utafanikiwa.
Ni kweli ndugu yangu, ni kweli.
Karibu sana Po.
Asante. Asante sana.
Okay, poa. Vale. Kutana na Po. Po ni rafiki yangu wa karibu sana yani. Ni zaidi ya ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana kumfahamu.
Haina shida. Po, kutana na Vale. Huyu Vale ni zaidi ya ndugu. Ila bora umekuja kwa sababu unajua kuna tatizo kidogo. Huyu rafiki yangu yupo katika msoto sana. Sasa hivi hana mishe, yupo alikuwa anafanya kazi akafukuzwa kazi. Kwa hiyo hebu nilikuwa naomba mwanangu msaidie, kwa sababu najua wewe mchakalikaji, mtu wa mitikasi nini. Unaweza ukasikia sehemu kuna kibarua nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumsaidie ndugu yetu.
Wewe ondoa shaka, mimi nishamuona ni kijana ambaye anaonekana na nguvu kabisa huyu. Mimi naamini kwamba kazi anapata.
Basi sawa ndugu yangu. Wewe ushapazoea hapa, si ndio? Sasa mimi natoka kidogo, nafikiri huyu mgeni bei hazijui. Wewe unafahamu bei za hapa. Yaani kila kitu hakijabadilika bei isipokuwa magauni yale kule.
Kwa ile mikato yote ile mipya ile.
Ule ni mpya. Kwa hiyo sasa yale kama mtu ukafika, wewe utanicheki mimi, utaniambia nitakutajia bei.
Umesema unataka kazi, si ndio?
Ndio.
Hivi unaweza kufanya kazi za hatari hatari wewe?
Kazi hatari? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Namaanisha unaweza kufanya kazi za kimafia wewe?
Ndugu yangu, mimi naweza nikafanya kwa sababu nina shida na milioni 30 ili kusudi nipate hiyo pesa ya kumtibia mchumba wangu, na mpaka sasa hata sielewi naipata wapi. Kwa hiyo kama wanalipa vizuri, mimi nafanya bila shida.
Unaongea kwa ujasiri sana. Anyway, nisikuchukulie muda wako. Nitakutanisha na mtu mmoja ambaye mimi ni bosi wangu na nitapanga siku appointment niwakutanishe, na kama ataridhia kufanya kazi na wewe akahitaji, mtafanya naye kazi. Ni mtu ambaye tunafanya naye kazi mara nyingi sana, na kazi yake moja huwa analipa shilingi milioni 5. Hivyo na imani ukifanya kazi 6 tu milioni 30 umepata ya kumtibia mkeo. Kwa cha msingi wewe nipe namba zako za simu, tutapanga appointment afu nitakuja nitakutanisha naye. Na mimi kile kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Kwa hiyo ungeandika hapo.
Nashukuru sana brother. Naomba unisaidie kwa hilo.
Usijali. Unasema unaitwa Vale?
Yeah.
Boss, kuna mtu yuko hapo nje anahitaji kuonana na wewe.
Mruhusu aingie ndani. Karibu. Nimesikia ni muda mrefu unahitaji kuonana na mimi. Unaitwa nani?
Vale William Maguru.
Sababu hasa ya kutaka kuonana na mimi ni nini?
Nahitaji kazi bosi wangu.
Unadhani kazi gani unaweza kufanya kwangu?
Poa aliniambia kazi ambazo zinapatikana kwako. Ndio maana nikawa nimehitaji kuonana na wewe. Mimi niko tayari kufanya kazi yoyote ile.
Sasa wewe nenda. Nadhani nitakupa kazi moja kama jaribio. Ukifeli basi utakuwa na nafasi ya kufanya kazi kwangu.
Nashukuru sana japo kwa hiyo kazi ya majaribio.
Unaweza kwenda.
Unadhani huyu kijana anaweza kutufaa katika kazi zetu?
Sina uhakika, lakini tukimpa kazi tutajua anatufaa au vipi.
Sasa nadhani kazi ya Jumamosi tumpatie huyu kijana ili tuweze kupima uwezo aliokuwa nao.
Sawa bosi, hamna shida.
Zau,
Salama tu.
umefanikiwa kupata kazi?
Ndio, ila nimeambiwa nitajulishwa.
Kazi gani ambayo umepata?
Sijajua mpaka hapo nitakapopatiwa.
Basi sawa, mimi nitafurahi sana ukipata hiyo kazi kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu sana.
Ndugu yangu, hata mimi naomba iwe hivyo.
Basi sawa, chakula kipo tayari.
Wewe bwana, inabidi sasa uoe. Kwa sababu kama kazi nzuri unayo, maisha ndo haya haya. Kinasababisha nini usioe ndugu yangu?
Uko sawa, ila nitajitahidi kulifikiria hilo.
Najua upo katika maumivu makali sana mwanangu, ila Mungu yupo pamoja na sisi. Valley kasema atajitahidi kutafuta pesa ya matibabu mpaka ipatikane. Naamini Mungu atambariki kwa hilo.
Devi,
Naam boss.
mbona mahesabu ya mzigo wa wiki iliyopita siyaoni hapa? Inakuwaje?
Bado sijaingiza ila leo zitakuwa tayari boss.
Ese, jitahidini sana. Mzigo usikae zaidi ya siku 3. Hesabu zote zimeshaingia, sawa?
Sawa boss.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Vipi, anaendeleaje huyo?
Kama ulivyotuacha tu.
Sawa, ila Mungu akipenda naweza nikapata kazi. Naamini tutampeleka tu hospitali.
Naomba uwe na moyo huo huo, maana sijaona mwanaume kama wewe unayejali tatizo la mwenzio. Maana angekuwa mwanaume mwingine angekuwa ashatafuta msichana mwingine. Cha msingi tuombe Mungu atusaidie mwanangu apone. Nishuhudie harusi yenu kwa macho yangu.
Hakika mama, Mungu wetu sote, tusichoke kumuomba.
Sawa baba.
Wacha nimuone Maureen.
Sawa, yupo ndani. Ila na mimi natoka mara moja. Sitochelewa kurudi.
Hakika upo moyoni. Hakuna msichana mrembo kama wewe. Naahidi kupambana kwa kadri ya uwezo wangu ili mradi nipate hela ya matibabu na mwisho ukatibiwe kipenzi changu. Natamani nikuone tena ukitembea kwa miguu yako miwili. Natamani kuona ukinishika kwa mikono yako miwili. Kilio chetu Mungu huenda amekisikia. Naweza kupata kazi hivi karibuni. Nimekuja unipe baraka zako japo upo kwenye hali hiyo.
Vipi mwanangu, nimechelewa kurudi?
Hapana mama. Na mimi naona ni muda wangu sahihi sasa kurudi mjini.
Sawa. Nakutakia safari njema na mafanikio mema kwa kazi tukaenda kuipata. Lakini ukumbuke tunakutegemea we mwanangu.
Usijali mama juu ya hilo.
Oh, karibu tupo.
Asante bwana.
Vipi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo maeneo ya cheo hapo, kuna mtu kwa nimeenda kumuona hapo.
Sawa, sasa ni bora ungenisubiri tukaondoka pamoja.
Haina maneno.
Bosi. Huyu ni ndugu yangu anaitwa Valley.
Valley.
Naishi naye pale nyumbani.
Valley, habari yako bwana?
Salama salama.
Karibu sana ofisini.
Asante sana bro.
Karibu.
Asante.
Kazi unatoka kwenda kufanya ni kwenda kwa huyu bwana.
Huyu ni ndugu yangu anaitwa Valley.
Valley.
Naishi naye pale nyumbani.
Valley, habari yako bwana?
Salama salama.
Karibu sana ofisini.
Asante sana bro.
Hakikisha unachukua kiasi chote cha pesa, lakini usimwache salama.
Sawa, nimemuona. Malipo yake ni kiasi gani baada ya kazi?
Bosi amesema atakulipa kiasi cha shilingi milioni 5 endapo utafanikiwa kuchukua pesa zote. Na kuhusu mchoro, sina shaka napo. Ramani zote na michoro anaifahamu.
Na hiyo kazi natakiwa nifanye lini?
Nadhani itakuwa leo usiku. Nawatakia kazi njema.
Sawa. Tuonane saa 3 kamili usiku. Na mimi ndo nitakuchukua kupeleka kwa huyo mzee, na baada ya kazi nitakurudisha kwa rafiki yako. Na kuhusu swala la bastola nitakuja nayo mimi. Na ukimaliza kazi nitarudi nayo mimi. Bila shaka tumeelewana.
Ya, tumeelewana. Ila usisahau kuja na maski ya usoni.
Kuhusu maski hilo haina shida. Hiyo ipo tu. Lakini cha kusini kwamba huu ni mtihani umepewa. Haupaswi kufeli kabisa. Na kama utafeli Sidhani kama itakuwa ni rahisi wewe kupata kazi kwa watu wengine. Na hata Mr. Legan kwake itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo nikwambie kwamba utakuwa perform vizuri, uhakikishe kwamba kazi hiyo unaifanya kwa weledi mkubwa sana ili uweze kufanikiwa, lakini pia ili kutimiza kile ambacho unakitaka kwa huyo mchumba wako, sio girlfriend wako. Sababu naamini hizi kazi ni mara chache sana zinapatikana, na ukizingatia kwamba ni watu wachache wanaweza kukupa kazi kwa muda mfupi ukapata milioni 30 unaoitaka. Kwa hiyo brother, nikwambie kwamba hakuna kama Mr. Legan. So usipokuwa makini ni vigumu kupata kazi kwa Mr. Legan. Fanya kazi kisha una perform vizuri, kitu kinakaa sawa sawa na mipango yako inakwenda sawa sawa, ili kujiwekea uaminifu na upate kazi ya kudumu kwa Mr. Legan.
Bwana Po, hilo umeeleweka na nikutoe shaka juu ya hilo. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa sababu nahitaji kumpeleka mchumba wangu nje ya nchi. Kwa hiyo milioni 30 ni umuhimu mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikutoe shaka juu ya hilo.
Anyway, acha mimi nisepe nikafanye maandalizi. Tuonana usiku.
Sina budi kutekeleza tukio la wizi na mauaji, maana nisipofanya hivyo na kupoteza mpenzi wangu. Natamani nikuone ukiwa mzima, ila kuna changamoto moja. Huyu ni bosi wake na Devi. Okay, natakiwa nifanye jambo ambalo litakuwa na ahueni kwake na familia yake pia. Usipige kelele ili kusudi kunusuru maisha yako.
Tafadhali naomba usifanye kitu chochote. Chochote unachohitaji nitakupa.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa sikiliza, mimi nimetumwa pesa ambazo umetoka nazo benki jana.
Pesa? Hapana, mbona mimi sina pesa?